Suzi, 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 niongee na wewe mara ngapi? Unanipigia miss call mbili zote. Unataka kuniharibia simu yangu? Unataka kuniharibia simu yangu? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Eh? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Unapoamua kufanya mambo, fanya mambo kwa hatua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Sio unakurupuka tu. Unanipigia simu, haujui niko na nani, haujui niko na watu gani, na have fun na have starehe. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Nimekudharau. Ha.
Hakika, hakika. Zaburi 23 inasemaje? Saa 8 za usiku hujafika nyumbani. Hii familia hatuna watoto miaka 2 hakika. Na bado tupo tu kwenye ndoa. Uko serious wewe? Una mpango gani na ndoa sasa? Nakupigia uje nyumbani tutengeneze familia, haufiki, alafu unakuja unanifokea hakika.
Mwanamke bezuri wewe. Unataka watoto na nani? Unataka watoto na nani? Eh?
Hakika. Hakika unanipiga mimi mkeo. Hakika.
Ndio, nakupiga. Na kama utarudia tena, I will slap you.
Ha, hivi wewe? Wewe ni mume wangu au wewe ni jambazi?
Suzy, you slap me?
Hakika na nimekusilapu ndio.
Kwa taarifa yako, nimekuja na taarifa njema sasa. Nimechelewa, nilikuwa nikifuatilia talaka yako.
Hakika.
Kwa taarifa yako.
Talaka mimi na wewe.
Ndiyo, na hii hapa ni document ya talaka ya kopi. Mimi na wewe basi. Napenda kusema kwamba nimehitimisha shairi langu ambalo nilikuwa nikiliimba na wewe.
Mimi asante, utalipwa. Mimi unanipa talaka hakika.
Nimekwisha kulipwa tayari. Je, unafikiri talaka ni kitu cha kushangaza zaidi?
Na umesaini document tayari.
Dakika moja. Dakika moja please.
Oh!
Ingia.
Hakika huyu ni nani?
Kwani bado unahitaji tu maelekezo mimi nani?
Hey, huyu hapa anaitwa Punsda, anaitwa Pude.
Unaniletea mwanamke mweupe nyumbani kwangu.
Ndio, wewe umekuwa mweusi kwa muda mrefu sana. Sijaona nuru ya maisha yangu. Nimekuletea mwanamke mzuri mrembo. Hebu mtazame. Anaitwa Pudensia.
Au! Oh!
Ya, unaweza funga vitu vyako sasa. Tunataka kufanya mambo ya tupasayo.
Nimsaidie au nimwache tu afanye mwenyewe?
Msaidie.
Utalipwa. Yaliyonikuta mimi yatakukuta na wewe.
Mwambie tushalipwa.
Bwana wewe, watu walishakutana na majanga mangapi huko Kariakoo, sembuse sisi.
Tushalipwa, tushalipwa. Yeah.
Hakika naondoka, ila utanikumbuka.
Ondoka. Ondoka tena sasa hivi.
Utanikumbuka.
Ah, mwanamke bedhuri sana huyo.
Achana naye baby, achana naye.
Fanya upesi, unatuchelewesha. Tunataka kufanya mambo yetu sasa.
Ila umependeza mpenzi.
Ni mwanamke mfupi sana huyu.
Na si haya.
Ndio maana una gubu. Unajua kuna kipindi ulikuwa ushaanza kukonda kabla hujawa na mimi.
Hii si ndo talaka yangu. Hizo nguo zingine mpe mwanamke avae, ila mtanikumbuka.
Ndio. Hapana, tutakwenda shopping.
Asante.
Itunze mimba yangu. Mwanamke bezuri sana huyu.
Pole sana baby, pole jamani.
Oh, sorry. Sorry, simu yangu. Oh. Hello? Babe, sorry, sorry, niko nyumbani. Leo hii nilikuwa nimetingwa sana kazini, nimechoka, sitakuja. Sitakuja. Nitakuja kesho. Sawa, tutatoka lunch kesho. Kesho tutoke tuende tukapate Philippines food. I don't like Mongolian food. I'm tired of Mongolian food, babe. I'm tired of Mongolian Chinese food again. No, Chinese. I don't like Chinese food. Okay, sawa, nakupigia kwanza. Huyu ndio mtu ambaye amekuwa akinipatia fedha kwa ajili ya maisha yangu na vitu vingine zote nilizokuwa nikupatia. Ni mwanamke anayefanya kazi serikalini. Kwa hiyo ananihitaji. Wewe unaweza kwenda na mimi naweza kwenda sasa kwa mwanamke wangu. Pude. Sawa, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda na kwenda. Wanawake vichaa sana hawa. Mimi ni kibenteni bwana. Na kwenda kwa mshangazi.